Mulindi, ni mtaalamu wa tairi kutoka. Leo nina nafasi ya kuweza kuelimisha watazamaji wetu masuala haswa kuhusu tairi, matumizi na labda changamoto ambazo tunaziona kwenye soko letu la matairi. Nitaanza labda kwa kueleza tu maandishi ambayo kwa kawaida yako kwenye tairi na labda ni nini haswa inafaa tuzingatie wakati tunanunua tairi au wakati tunachagua tairi na matumizi yetu. Manake ni muhimu tairi kutumiwa kwenye mazingira ambayo yanafaa. Kuna tairi ambazo za kutumika kwenye lami, za kuchanganya lami na barabara yenye mawe. Kwa hivyo nitaanza tu kimsingi na maandishi ambayo kwa kawaida yako kwenye tairi zetu, na kila tairi ambayo tunayo hapa nchini kwetu ina haya maandishi. Huenda ikatofautiana tu kulingana na nchi ilikotoka au nani au magari yanayotumia, lakini haya maandishi yote ni standard duniani. Nikianza tu, kila tairi lazima itakuwa na jina au ndugu zetu wa Kiingereza wasema brand. Kwa hivyo unaweza pata tairi kama hii hapa nilionayo hapa. Alafu kila tairi itakuwa na pattern yake. Kawaida pattern inatuelekeza sana matumizi. Ikiwa ni tairi ndogo ya kutumiwa kwenye lami au ya kuchanganya au ya kutumiwa kule porini, hapa pattern inatueleza matumizi yake. Tairi hii nilionayo hapa ni 265 70 kwa 17. Kwa maelezo tu, 265 ni upana wa tairi kuanzia mwanzo huu hadi huku mwisho. Hii 65 ambayo ni hii 70 ambayo ni mkwaju 70, kawaida ni urefu huu wa tairi kuanzia hapa kwenye rimu hadi kwenye bidi, ila hadi kwenye crown. Ila hiyo 70 ni asilimia 70. Kwa hivyo itakuwa ni asilimia 70 ya upana huu 265. R inatuelekeza kwamba hii tairi imejengwa kutumia radial construction. Huu ni mfumo wa kisasa wa kujenga tairi. Na tairi nafikiri asilimia 95 hapa kwetu yote ni ya radial. 17 inatupa diameter ya rimu, kwamba diameter ya rimu ya kwetu ni 17. Hizi namba zote hapa kwenye tairi zinapimwa kwenye milimita. Ni vizuri watazamaji wetu waelewe kwamba tukisema 265, 265 ni milimita 265. Na tukisema 70 ni asilimia 70 ya 265 ambayo inatupa urefu huu, ila kwenye milimita. Ukisoga zaidi baada hapo utapata kuna namba zingine mbili. Kwa mfano tairi nililonalo hapa kuna namba 121 mkwaju 118 S. Namba hii inatuonyesha uzito ambalo hili tairi linaweza kudhibiti. Na ni muhimu watazamaji wetu kuelewa kwamba kila tairi ina uzito wake. Kuna tairi labda ina uwezo wa kubeba kilo 560, kuna tairi inaweza kubeba kilo 800. Kwa hivyo ni vizuri uelewe uwezo wa tairi yako kabla ulifunge. Litakuelekeza zaidi matumizi ya gari na mzigo ambao unaweza kubeba kwenye gari yako bila kudhuru tairi zako. S hii ya mwisho inatuonyesha uwezo wa spidi wa tairi lako. Manake zinatofautiana. Kuna tairi ambazo zina uwezo wa kwenda 140, 150, 160, 180. Na yapo madhara ikiwa utazidi uwezo wa tairi yako kwenye barabara. Kwa hivyo inakuwa vizuri zaidi mtazamaji kuelewa uwezo wa tairi yako kiuzito na uwezo wa tairi zako kwenye mwendo, ili uweze kuzitumia kwa mazingira yanayofaa na uweze kuzitumia kwa muda mrefu. Kila tairi ina tarehe ambayo inaitwa date of manufacture. Tairi zote, iwe ndogo iwe kubwa. Tarehe hii, mtazamaji, inakuelekeza tu siku ambayo tairi hii ilitengenezwa. Na labda ni vizuri kuwafahamisha tu watumiaji wa tairi kwamba supplier wowote wa tairi ambaye anakuuzia tairi ana jukumu la kuhakikisha kwamba tairi alionayo imeuzwa kabla ya mwaka wa 7 kutokana na tarehe ambayo imeandikwa kwenye tairi. Wataalamu wanasisitiza muda huo unaweza pungua, ila unaweza fika miaka 7 ikiwa tairi zitakuwa zimewekwa kwenye storage inayofaa. Kwa hivyo ni muhimu Ukienda dukani, supplier wako akikupa tairi, muhimu uangalie tairi lenyewe limeandikwa DOT, lakini sisi tunaita date of manufacture, tarehe ya utengenezaji wa tairi. Ni vizuri kama mtumiaji wa tairi uweze kuelewa mazingira ambayo labda gari lako linatumika. Kwa wale watumiaji ambao wanaenda porini au wanaenda haswa mikoani, kuna tairi ambazo kashata zake ni tofauti, ambazo labda compound zake ni tofauti na zinafaa mazingira yale ya kule porini. Kuna gari ambazo zinatumika hapa mjini tu na labda zinabeba mtu mmoja au baba peke yake au mama peke yake akienda kazini. Ni muhimu ukaelewa hilo, na unapoenda kubadilisha tairi umuulize supplier wako aweze kupa tairi ambazo zinafaa. Kuna mambo madogo madogo mengine kama tuseme kuna tairi ambazo zinaitwa rotational tires. Hizi ni tairi ambazo kabisa kabisa zina mshale. Kwa hivyo ikiwa umeenda pale na kuna mtu anavisha zile tairi, ni vizuri waelewe kuna tairi labda ambazo zina mshale zinaonyesha kwamba rotation, arrow of rotation inaenda direction fulani. Inakuwa rahisi gari tairi hiyo ikifungwa sahihi ili kupata mileage kubwa kwenye zile tairi. Maanake ukizivisha kinyume na mishale, kawaida tairi hizo zinalika vibaya zaidi. Ishu nyingine labda muhimu ni kubadilisha size ya tairi. Kwa sababu labda za kiurembo au sababu za barabara zetu, tuna tabia ya kubadilisha size za tairi. Utapata labda size ni 16, gari imekuja na size 16, lakini kwa sababu zetu binafsi tunabadilisha, tunaweka size 18. Nafikiri ni muhimu kueleza tu kwamba gari zinapotengenezwa, uwezo wa gia huwa umejengwa kuendana na mzunguko wa tairi, au kwa kimombo nasema rolling circumference ya tairi. Kwa hivyo ikiwa utabadilisha size ya tairi na labda uweke kubwa, unaongeza rolling circumference ya tairi. Kwa hivyo inakuwa ni kwamba ile gear power au ile gear torque haiendani na mzunguko wa tairi. Kwa hivyo inakuwa unaiwekea engine pressure kubwa kufanya compensation ya ule urefu. Manake hiyo gear torque ikisema ni 80 kilometers per hour na tairi ni kubwa, inamaanisha labda wewe unapokanyaga mafuta gari inaenda kwenye kilomita 80. Lakini kwa sababu tairi ni kubwa, gari ina move katika kilomita 60 tu. Manake rolling circumference imeongezwa, lakini gear torque iko pale pale. Wenzetu kule Ulaya wanabadilisha, ila sasa wao wanafanya calibration kwamba wakiongeza size ya tairi wanafanya calibration ya gear torque iendane na mabadiliko waliofanya wao, ila sisi tunabaki pale pale. Manake kiukweli sijaona eneo ambalo tunafanya calibration hapa. Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia size za tairi, na ikiwa utataka kubadilisha, kawaida gari na size mbili, kuna size ambayo kawaida inakuja na gari na ila kuna size nyingine ya pili wanaita alternative size ambayo unapewa muda mwingi utaipata kwenye mkanda au kwenye upande wa dereva, mlango wa dereva pale chini. Mtazamaji, nikianza nilisema labda tahusia matumizi ya tairi. Kuna tairi aina tatu mbele yangu. Hizi tairi zote ni size moja, ila kulingana na matumizi unaweza ukafiti tairi hii, ukafiti hii au ukafiti hii. Kwa kiutaalamu tu, kwa wale watu ambao wanatumia tairi na gari zao zinaenda porini na zinaenda kwenye lami, kashata hii ya tairi itakufaa zaidi. Na kwa wale watu ambao labda wanachanganya pia, kashata hii inaweza ikakufaa zaidi. Kuna kashata zingine kubwa zaidi ya hii kidogo, zile nazo zinafaa, lakini zinaitwa pure off-road. Yaani kwa wale watu ambao gari zao asilimia 70 au 80 ya muda ziko kwenye pori, tairi hizo zinawafaa. Hii hapa inachanganya, hizi mbili zinachanganya. Ikiwa gari inaenda porini na inakuja mjini pia, unaweza funga kashata hii. Tairi hii ya tatu ni tairi ambazo zinatumika kwa mazingira yenye lami tu. Ni muhimu labda kwa wale watu ambao gari zao ni za matumizi binafsi, za kuwapeleka ofisini, na haimaanishi haiwezi safiri, ila kwa wale watu ambao wanazingatia sana, wenzetu kwa Kiingereza wanasema comfort, tairi hii inafaa zaidi. Kwa ndugu zetu wenye magari ya mizigo, kuna tairi ambazo labda tunatumia sana kwenye nchi yetu hapa. Tairi aina hii ambayo ni ya super single, tairi 385 65 kwa 22.5 Tairi ambazo tunatumia sana hapa. Super single kimsingi ni tairi zina pana kuliko tairi za kawaida na zinakuwa resistant kwenye ulikaji kwa asilimia 25 kuzidi tairi za kawaida, na zipo kashata tofauti tofauti kulingana na matumizi, na ni muhimu labda pia mwenye gari aelewe barabara anazozitumia, mizigo anayoibeba, manake masharti ni yale yale kwamba tairi ina maandishi, ina viwango na ina spidi zake. Kwa hivyo ni muhimu mwenye gari aelewe gari inaelekea wapi, barabara zipi anazozitumia, na kulingana na matumizi hayo ataamua ni kashata ipi kuifunga kwenye gari lake. Tairi hii ni tairi ambayo inafungwa kwenye difu au wenzetu kwa kimombo wanasema drive. Size zake ni 315 80 kwa 22.5. Nafikiri asilimia 98 ya magari nchi hii atakuwa anafunga saizi hii kwenye difu. Tofauti na tairi zingine, ni muhimu sana mtumiaji aweze kuelewa kashata ambazo anafunga kwenye difu. Maanake gari ambazo zinatumika sana kwenye lami na gari ambazo zinatumika sana kwenye barabara za mchanga, kashata zake zinatofautiana, na ulikaji wake na kilomita anazopata mteja zinatofautiana sana kulingana na barabara anazoenda. Kwa hivyo inakuwa muhimu sana mtumiaji wa tairi kuelewa gari linaelekea wapi, anafunga size gani ya tairi na kashata zipi zinamfaa. Kwa wafanyi biashara ni muhimu kuzingatia kwamba wanaotumia super single hasa kwenye trailer wamepunguza tairi wanazotumia kutoka 12 hadi 6. Maanake tairi hili linafungwa moja tu badala ya mawili. Kwa hivyo unapunguza gharama ya rimu, gharama ya tairi, na pia kwa sababu unaifunga moja unaweza kubeba payload kubwa, maanake unapunguza uzito. Hizi tairi zote zinafungwa na air suspension. Kwa hivyo zile leaf spring ambazo zote tunazijua nzito zile ambazo zinafungwa kawaida na tairi mbili zinaondolewa. Kwa hivyo kibiashara, anayetumia tairi za super single ana uwezo wa kubeba mzigo mkubwa zaidi, tunachoita payload ile, kinachokulipa wewe mfanyabiashara kinaongezeka kwa sababu umepunguza uzito wa tairi na umepunguza uzito wa suspension. Kwa hivyo ina advantage zake kubwa. Ni tairi ambayo inalika taratibu, na labda kwa muda mrefu utapata labda kama mfanyabiashara unaokoa hela nyingi tu kwa kutumia super single. Na labda kwa kumalizia, na hili nafikiri nisisitize, kwenye mizani kila axle ambayo imefunga tairi 315 inaruhusiwa tani 8, lakini wanaofunga super single wanaruhusiwa tani 9. Kwa hivyo labda ni kwako wewe mfanyabiashara kuchagua. Ukiona labda ubebe tani 8 kwa tairi mbili au ubebe tani 9 kwa tairi moja, utaamua. Ila najua wafanyabiashara wamenisikiliza.